Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe King'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya Wakamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas. Sasa huyu King'ei mtammalizia? Ni King'ei si King'ei? Unajua alikuwa analia ati mimi namtukana namuita mwizi. Sasa mimi nikaona kwa sababu sitaki mambo mingi, tubadilishe kutoka mwizi akuwe nani? Imekubalika? Hiyo imekubalika? Kuanzia leo asiitwe mwizi, aitwe nini? Nikirudi mlimani niseme anaitwa nini? Watu wale wanajua anaitwa King'ei, mkono juu. Ile wasaliti wote kwetu ya jamii tumewatangazia operation inaitwa Fagia. Na mimi nataka tulete operation Fagia hapa Ukambani. Mnataka tulete operation Fagia? Nikisema harambee mnasema Fagia. Harambee! Wasaliti ya jamii, UDA, Wheelbarrow, akina Mutuse, watu yote takataka, watu ile yote kasia, wale wote wamepotea, wale hawafuati Kalonzo, wafagiliwe wasifagiliwe? Na ile mtu anaitwa Soprano na Soprano na Kasongo, tufagie Kasongo. Mwizi ya SHA. SHA inafanya kazi hapa? Inafanya kazi? Sema na sauti asikie. SHA inafanya kazi? Sasa anajibizana na sisi pale Kenyatta National Hospital kimeumana. Delay and non-remittance of statutory deductions. Pesa ya wafanyikazi haifiki kwa bank. Wale wako na maloni imekuwa na interest ya juu na penalties. Ile pesa ya eCitizen Kasongo ameiba. Pale hakuna dawa, hakuna laboratory reagents. Watu naenda kutafuta usaidizi nje. Suppliers bado lipwa. Blood bank hakuna. Chakula ya wafungwa ya wagonjwa hakuna. Imefika pale wafanyikazi wamehangaika. Deductions ya pay as you earn hakuna. Ile ya NSSF hakuna. The hospital is collapsing. Na Kasongo anasema ni patron ya Nairobi Hospital ambaye ni private hospital. Sisi naambia wewe Kasongo, wachana na Nairobi Hospital is a private hospital. Kuja ukuwe patron ya Kenyatta National Hospital, urekebishe maneno pale Kenyatta. Wewe Duale unasema ati wewe ni mtu ya integrity. Hapo mbeleni kulikuwa na online platform inaonesha kila siku pesa ya SHA imelipwa wapi. Vigilant Kenyans wakajua unalipa pesa to non-existent hospitals, mnaiba hiyo pesa na Kasongo. Tangu Wakenya wakuanike, ukaondoa hiyo platform. Kama wewe uko na integrity vile unasema Aden Duale, rudisha hiyo online platform every day ilionyeshe pesa ya SHA inalipwa wapi kila siku, ndio Wakenya wajue.
Ni haki yako ukizaliwa mwananchi wa Kenya upatiwe kitambulisho, lakini serikali ya Ruto inapatia maharamia vitambulisho. Kama maharamia wajulikana huko nchi ya Sudan, wanapigana huko, wanaharibu nchi yao, wakija huko wanapatiwa passport, wanapatiwa kitambulisho, na watu wetu wenyewe halisi wananyimwa haki yao ya vitambulisho kuwa wananchi wa Kenya.
IEBC tumetembea tangu jana, tumeangalia usajili unaoendelea na hatujaridhika. As the alternative government, we want to challenge IEBC. We are not satisfied with what you have put in place. Kuna sehemu nyingi hizi machine hazifanyi. Kuna sehemu nyingi hawajaweka zile kits za kutosha. Kuna sehemu nyingi hawajaweka personnel wale wa kusajili wa kutosha. Tunashukuru vijana wetu na ile Niko Kadi initiative Sababu sasa vijana wamejitokeza, na wakati wanajitokeza IEBC is letting us down sababu ya insufficient equipment, sababu ya failing equipment in some areas. So we demand today kutoka hapa Makueni that IEBC puts in place remedial measures to address the concerns that have been raised.
Wewe William Ruto, hakikisha vijana hapa Kathonzweni wakienda kuomba kiti, wakienda kuchukua kura ama kuchukua kitambulisho, itoke haraka vile unaagiza kule kwenu itoke. Isikuwe vijana hapa Kathonzweni wakienda kuchukua ID wanaambiwa ngojea mwezi 3. Vile kule kwao wanafanya lazima ifanyike hapa Kathonzweni na kokote kwingineko Kenya. Kwa sababu wewe William Ruto, vitambulisho ya Kenya umeanza kupatia magaidi. Mpaka passport ya Kenya unapatia magaidi kutoka Sudan. Serikali ya Sudan imekasirishwa na hiyo kitendo yako, mpaka walikuwa wananunua majani chai kutoka Kenya, sasa wamekatisha. Saa hii tunazungumza, kila wiki wakulima wa majani chai wanaumia. Bila majani chai iko pale Mombasa, kila wiki wanapoteza $8 million.
Hawa wakora ambao tunashindana nao sasa wanapanga kukuja kuwadanganya. Kwanza wanakuja na pesa. Wakikuja na pesa munafanya nini? Munafanya nini? Wangapi watakula? Alafu baada ya kukula wakikuja kusema muwapatie vitambulisho, sijui kosokoso kuna kazi, sijui kuna nini, musipatiane kwa sababu wanataka kuwapigisha kura mape. Ukipata mtu yoyote anakuja kuitisha kitambulisho hapa, mnamtoa kama gari ya miraa mbio, si namna hiyo?
Alternative government led in this area Kenya nĩsyasũvĩĩka. Na kau nake na mũvango wa ũtũyĩa tĩte ũmanya. Kana mbesa ila syaĩte sya vaya thwake nĩ 12.4 billion. Na yu nĩ na kĩkai kĩtĩse tĩkambĩĩa irrigation. Yu nĩ ũkũlya ĩ mũndũ nũkũlya.
Kiongozi Justin Muturi, kiongozi Martha Karua na wengine ambao wataungana na sisi ndio wanaunda serikali. MCA kutoka Kitui.
Asante.
Jonathan Kimongo, Mavindini Ward.
Thank you.
Bernard Mutua Tivu, Mbitini Ward. Kevin Mutuku, Clerk wa County Assembly.